Mswada wa uongozi na maadili wa mwaka 2012 umekuwa mswada unaotambulika kama mswada ulioondolewa vipengee muhimu vilivyolenga kuhakikisha kuwa wanaowania viti vya uongozi wamechunguzwa vilivyo na Wakenya pamoja na Tume ya Ufisadi na Maadili. Ni haya yanayowakera wanasiasa na wafanyabiashara katika kaunti ya Mombasa, wanaoshikilia kuwa ni sharti viongozi wote wanaotaka kuongoza Wakenya wachunguzwe ikiwa wana maadili yanastahili kuongoza.
Ukitaka kuongoza taifa hili lazima uchunguzwe wewe ni nani, umefanya nini, aha. Kama umepanda panda ovyo ovyo, umepanda watu wa wengine ovyo ovyo, sheria utakutana nayo.
It is right that this country, we need the IEBC to vet people, to find out their credibility, are they worth their salt, then be able to stand for elections. We do not want populists.
Watu kama hawa watengwe, kwa sababu ndipo wanapoachiwa uongozi tukakuta fedha za umma zinafujwa, watu hawajali kuwashughulikia na kuwapa huduma wananchi.
Ndizo semi zilizodhihirika pia katika shughuli ya kudumisha usafi katika kikao cha Wema eneo bunge la Kisauni. Macho yote sasa yameangaziwa wabunge wanaotarajiwa kufanyia mswada huo mabadiliko. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.